Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa mpaka upate kujua kwamba nini ambacho kime happen kuhusiana na kitu ambacho amezungumza BABALEVO. Ni kwamba BABALEVO bwana amepata ubalozi tena kwa mara nyingine, na ubalozi ambao ameupata this time around ni kwamba unahusiana na bidhaa fulani hivi, lakini hatutaki kuzungumzia sana kuhusiana na ubalozi huu ambao BABALEVO ameupata. Lengo ni kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo vina trend huko mitandaoni, ambapo BABALEVO ameamua kutia comment kuhusiana na hayo mambo. Moja kati ya vitu hivyo ni situation ya mahusiano mapya kati ya Harmonize na mwanadada mrembo sana mwenye bonge moja la shape anafahamika kwa jina la POSHY Queen. Sasa Harmonize bwana na POSHY Queen inasemekana kwamba ni wazi sasa hivi ni kitu ambacho kimeshaanza kujulikana publicly kwamba hawa ni wapenzi, yani ni mtu na girlfriend wake wana date, kwa sababu inasemekana kwamba ni takriban tokea kipindi kile cha tarehe 25, nazungumzia kipindi cha Christmas, mwaka mpya, mpaka sasa hivi hawa ni watu ambao wako pamoja, na kwa kipindi kile cha sikukuu walikuwa wapo maeneo ya Ngorongoro katika mbuga za wanyama kwa ajili ya kuspend time, ku have fun na vitu vingine kama hivyo. Sasa BABALEVO bwana ameelezea sababu kwa mujibu wake yeye mwenyewe BABALEVO ameelezea sababu ambayo imesababisha, ambayo yeye anahisi kwamba imesababisha Harmonize kuwa katika mahusiano na POSHY kuwa katika mahusiano na Harmonize. Umeona bwana? Yaani BABALEVO ameelezea sababu ambayo imesababisha POSHY kuingia katika mahusiano na Harmonize, na ni kitu ambacho ni obviously kinaeleweka kwa mujibu wake yeye mwenyewe, the way ambavyo amezungumza ni kwamba kuna watu wanaweza kaona kama vile ni kibonzo, lakini still ujumbe unakuwa umefika. Umeona? So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, lakini kwa mujibu wa BABALEVO mwenyewe amedai kwamba kitu ambacho kimemsababisha Harmonize kumpata POSHY au POSHY kwenda kwa Harmonize na kuanzisha naye mahusiano, kitu cha kwanza kabisa inasemekana kwamba ni zile video za Harmonize ambazo zilivuja kipindi kile ambapo kulikuwa kuna hizi controversy ambazo zilikuwa zinaendelea kati ya Harmonize, Rayvanny na Paula. Kama unakumbuka ni kwamba kipindi kile cha Harmonize kuachana na Kajala kwa mara ya kwanza, kuna video zilisambaa ambazo zilipelekea Kajala kuachana na Harmonize. Video zile zilikuwa zinamuonyesha Harmonize akiwa anamtumia, ni kwamba ni video ambayo Harmonize alikuwa anamtumia Paula. Umeona? Sasa katika zile video Harmonize alionyesha maumbile yake na vitu vingine kama hivyo, na ni kitu ambacho kuna baadhi ya watu ilikuwa ni bonge moja la story, ilikuwa ni trending story huko mitandaoni na watu walikuwa wanaizungumzia hiyo issue kwa muda mrefu sana. Sasa kwa mujibu wa BABALEVO anadai kwamba POSHY Queen labda sababu moja wapo, maana yeye BABALEVO ametoa sababu tatu. Sababu ya kwanza amedai kwamba inawezekana ikawa kwamba POSHY Queen ameamua kuwa katika mahusiano na Harmonize kwa sababu baada ya kuona zile video na maumbile na nini, akavutiwa, akatamani aende akaone yaliyomo, yani kama yaliyomo yamo au namna gani vipi. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo BABALEVO amefunguka. Amedai kwamba kitu cha kwanza kinawezekana ikawa ni maumbile, kitu cha pili inawezekana ikawa ni pesa, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye akiwaga katika mahusiano ni mtu ambaye hafikirii kabisa swala la kujibanabana kwenye swala zima la maokoto, mipunga, mtonyo na vitu vingine kama hivyo. Jamaa huaga anamwaga sana pesa kwa wanawake ambao wanadate nao. Hususan mfano mzuri ulionekana kwa Kajala. Kajala alinunuliwa range mbili, na ni kitu ambacho wasichana wengi sana wanatamani kuwa na maisha kama hayo, kumiliki range hapa town. Umeona bwana? So hiyo ni moja kati ya sababu ambayo pia BABALEVO ameizungumzia, kwa sababu amedai kwamba labda sasa hivi POSHY anaendesha Crown, lakini anatamani kuwa na range kama wadada wengine wa hapa town, the way wanavyo trend na range zao, basi akaona bora asogee kwa Konde Boy, kwa sababu Konde kwenye swala zima la kugawa au kuhonga jamaa huwaga ajivungi. Sababu ya tatu ambayo ameitoa BABALEVO, amedai kwamba ni issue ya mapenzi. Kwa hiyo kuna possibility kwamba kweli Harmonize na au Harmonize amependwa kweli na POSHY, na POSHY kilichompeleka kwa Harmonize ni mapenzi tu. So hicho ndo kitu ambacho kimemfanya POSHY aende kwa Harmonize kwa mujibu wa BABALEVO. Ametoa hizo sababu tatu akidai kwamba yote yanawezekana, lakini ya makubwa ni hayo mawili, maumbile, mundende kazongo, au either inawezekana ikawa ni swala zima la maokoto, yani pesa. So BABALEVO ndo hicho kitu ambacho amekizungumza, na imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana siku hii ya leo, na
Unaweza kukuta
BABALEVO mwenyewe ameelezea hiyo issue akiwa anasema kwamba unaweza ukakuta labda POSHY amevutiwa na maumbile.
labda na POSHY naye alionaga kaeka video ka Harmonize, akaona mshinde ile, akaona
So hicho ndo kitu ambacho BABALEVO alizungumza, na ni kitu ambacho hii ni moja kati ya clip ambazo zimetrend sana leo.
Ngoja na mimi nikasikilizie nikaone raha ya dunia.
Umeona eh? So hicho ndio kitu ambacho amezungumza. Sasa hapa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu ambacho BABALEVO amezungumza. Kuna watu wamemsupport, wamehisi kwamba kitu ambacho amekisema BABALEVO ni kweli, kuna possibility hiyo. Kuna wengine wamekuja wamekanusha hiyo, umeona eh? Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kuna mtu hapa anaitwa Mushi Babe amesema kwamba bwana, ila kweli ukute kweli bidada amevutiwa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba anataka aende akapigwe. Okay. Kwa mtu anasema bwana, hiki kichwa sio chake, ni kichwa cha familia. Kwa mtu anasema bwana, BABALEVO kichwa chake ni kibovu sana. Umeona, hizo ni comment ambazo zimejitokeza. Comment nyingine ni nyeusi kidogo, siwezi kusoma kwa maadili, lakini kuna mtu hapa anasema kwamba, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba huyu sio wa kupewa maiki. Wanaitwa Teens Fit TZ amesema kwamba BABALEVO bwana sio mtu wa kupewa maiki azungumze mbele ya kadamnasi, anazungumza vituko pumba. Kwa mtu anasema bwana, hizi ni pumba kweli kweli kutoka kwa BABALEVO. Kwa mtu mwingine anasema kwamba na wewe pia huyo mkeo kafuata nini kwako? Kuna mtu hapa anaitwa T Mone amekuja kuuliza hivyo kwamba je, mke wa BABALEVO amefuata nini kwake? Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, huu mwaka umejirudia nini? Mbona hatuelewi? Kwa mtu anasema kwamba huyu jamaa bwana ni mpumbavu kweli kweli. Kwa mtu mwingine anasema kwamba dai bwana, huyu mtu kwa nini mnampaga nafasi ya kuzungumza mbele ya kadamnasi za watu? Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu jamaa imekuwaje anamsifia mwenzie kuhusiana na mambo ya Mundende? Hii kweli iko sawa? Umeona bwana, so hizo ni comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na kitu ambacho BABALEVO amekuwa akikizungumza kumuhusu Harmonize. So hiyo ndo situation the way ilivyo. Hizo ndo sababu tatu ambazo BABALEVO mwenyewe amezitoa kuhusiana na issue ya mahusiano kati ya Poshy Queen na Harmonize. Kwa upande wa Harmonize kwa Poshy, inaeleweka kwamba Harmonize ugonjwa wake ni nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaeleweka, ni kitu ambacho kiko very open na kila mtu anaelewa kabisa kwamba what's going on, what's popping. Lakini kwa upande wa Poshy Queen watu ndo wanajitahidi sasa kufikiria, kudefine, na BABALEVO ndo amekuja kutoa hizo definition kuhusiana na mahusiano ya Poshy au kilichompeleka Poshy kwa Konde Boy. So hivyo ndivyo situation jinsi ilivyo, na nataka nikupe na wewe pia nafasi bwana, ukiwa kama mdau uweke maoni yako hapo chini katika comment section. Unahisi kwamba kitu ambacho kimemfanya Poshy aamue kuwa katika mahusiano amezitoa kuhusiana na issue ya mahusiano kati ya Poshy Queen na Harmonize. Kwa upande wa Harmonize kwa Poshy, inaeleweka kwamba Harmonize ugonjwa wake ni nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaeleweka, ni kitu ambacho kiko very open na kila mtu anaelewa kabisa kwamba what's going on, what's popping. Lakini kwa upande wa Poshy Queen watu ndo wanajitahidi sasa kufikiria, kudefine, na BABALEVO ndo amekuja kutoa hizo definition kuhusiana na mahusiano ya Poshy au kilichompeleka Poshy kwa Konde Boy. So hivyo ndivyo situation jinsi ilivyo, na nataka nikupe na wewe pia nafasi bwana, ukiwa kama mdau uweke maoni yako hapo chini katika comment section. Unahisi kwamba kitu ambacho kimemfanya Poshy aamue kuwa katika mahusiano officially kabisa, kwa sababu hata jana tumeona Poshy amemposti Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Lakini sio tu kwamba amemposti kibubububu, hapana, ameposti na kuweka nyimbo ya Tems inaitwa Me and You ikiwa inaimba kwenye playback. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.